Tanzania inatamani, Tanzania inatamani, oh, iponywe na wewe. Bwana Yesu, Tanzania inatamani, Tanzania inatamani, oh, iponywe na wewe. Bwana Yesu, Tanzania inatamani, Tanzania inatamani, oh, iponywe na wewe.
Oh Bwana,
Bwana Yesu, Tanzania inatamani, Tanzania inatamani, oh, iponywe na wewe. Mwimbie Bwana.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Tanzania inatamani, Tanzania inatamani, leo iponywe na wewe.
Oh, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Tanzania yatamani, Tanzania yatamani, oh, iponywe na wewe.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu, Tanzania yatamani, Tanzania yatamani, oh, iponywe na wewe.
Oh Bwana Yesu,
Bwana Yesu, Tanzania yatamani, Tanzania yatamani, oh, iponywe na wewe.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu, Tanzania yatamani, Tanzania yatamani, oh, iponywe na wewe.
Oh Bwana Yesu,
Bwana Yesu, Tanzania yatamani, Tanzania yatamani, oh, iponywe na wewe.
Tanzania, Oh Bwana Yesu,
Bwana Yesu, Tanzania yatamani, Tanzania yatamani, oh, iponywe na wewe.
Okay, piga makofi ya juu, twende, makofi ya juu.
Bwana Yesu, Tanzania yatamani, Tanzania yatamani, oh, iponywe na wewe.
Piga.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu, Tanzania,
Tanzania yatamani,
Tanzania tamani,
Tanzania yatamani, oh, iponywe na wewe. Oh, Baba yangu, Tanzania yatamani, Tanzania yatamani, oh, iponywe na wewe.
Tanzania,
Baba wa mbingu na nchi, tunakushukuru. Umenena kabla ya mambo yote, unataka dua na maombi na sala na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote na kwa ajili ya wafalme na wenye mamlaka, ili tuishi maisha ya stahifu na amani. Na umenena tukikuita utatuitikia, utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Tena umenena ya kwamba wewe ni Bwana Mungu wote wenye mwili, hakuna neno gumu usiloliweza. Baba, tunakushukuru kwa sababu ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa mwaminifu utoapo hukumu. Umesema mtu huyu ndiye utakayemwangalia, mtu yule ambaye ana roho iliyopondeka, ana moyo wa toba, anyenyekeaye, anayetetemeka anapolisikia lile neno. Tunakushukuru kwa ajili ya watu wako, na tunakushukuru kwa ajili ya nchi yetu, na tunakushukuru kwa ajili ya kambi hii, kwa maana umesema Bwana katika Mathayo sura ya 18, tukikusanyika wawili au watatu kwa ajili ya jina lako, wewe Bwana utakuwa pamoja nasi, utakuwa katikati yetu, nami najua ya kwamba upo katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen.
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 Pongeze mwenzako, mtembelee mtu mmoja, mwambie hongera kwa kufika kambi ya kwanza ya maombi. Najua kuna wengine wako njiani wanakuja.
Lakini Bwana ni mwema, tunataka tuanze. Mpongeze mwenzako, mwambie hongera sana kwa kufika kambi ya kwanza ya maombi. Haleluya, hosana.
Hosana.
Mungu ni mwaminifu. Unajua Bwana Yesu yupo katikati yetu hapa.
Amen.
Wewe unamuona au humuoni, Bwana Yesu yuko hapa.
Amen.
Maana amenena tukikutana wawili au watatu kwa ajili yake, yupo katikati yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu sema Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana kunipa neema ya kuwa mahali hapa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, nena mema siku zote nne tuwapo mahali hapa. Damu ya Yesu tunenee uzima na familia zetu, tunenee ushindi, tunenee ulinzi. Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ile damu ya kunyunyizwa inanyunyizwa juu yangu, na inyunyiza juu yangu, na inyunyiza juu yangu katika paji la uso, na inyunyiza hiyo damu katika masikio yangu, kwenye macho yangu, kwenye moyo wangu, hiyo damu kwenye mavazi yangu, hiyo damu na inyunyiza sasa. Damu ya Yesu, damu ya kunyunyizwa, damu ya kunyunyizwa, damu ya kunyunyizwa, na inyunyiza damu hiyo katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, umesema katika Warumi 8, katika Warumi 8:26, katika Warumi 8:26 ya kwamba wewe ni msaidizi wangu katika udhaifu nilio nao, na katika siku hizi nne za kambi ya maombi nahitaji usaidizi wako, nahitaji usaidizi wako, maana sijui kuomba jinsi ipasavyo, lakini wewe unajua kuomba, lakini wewe uchunguzaye mioyo unaijua nia ya roho yangu. Nipe kuomba, omba ndani yangu. Roho Mtakatifu, omba na mimi, omba na mimi, omba na mimi. Roho Mtakatifu, omba ndani yangu, omba ndani yangu, omba ndani yangu, omba ndani yangu, kwa kuugua, kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Rabosha, omba, omba, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie kuomba. Shandarabasata baba, endelea kuomba. Rebosata baba, lapa ya katabasata baba, lepashata ya baba, otarabasata, lepakatoma ya baba, netomatarabasata, rabosaka baba, lepata ya basata, lapa ya kataba, matore bosate, rebashata, nolabosika lepatosekapa, matorebosa, yapakatabos, lepatarabosata, yokaparabosata, lepatarabosata,
Katika jina la Yesu Kristo hai, Roho Mtakatifu omba ndani yetu, kwa sababu hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Katika jina la Yesu, Roho wa Kristo tawala ndani yetu sasa, jioni ya leo Bwana, ndani ya kambi hii na siku zote nne Bwana, omba ndani yetu, omba ndani yetu Bwana, kwa maana tujui kuomba jinsi ipasavyo. Roho Mtakatifu, tukuze Kristo ndani yetu sasa, katika jina la Yesu. Tafundisha Hosana katika jina la Yesu.
itamandorobosa, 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 yepakatabo, yepakatabo, yepakatabo baba, rabasata, lepatayaba, yakarabasata baba, lapasata baba, lepokatabo, lepatorebosata, labosata ya baba, rabasata, torabosaka lepatayaba, natorabosake, lepakataya, motarabosata, yokamadabosa, lepatayaba, yotorabosate, itarabosaka, yatarabosa, lepakapa, torabosata, yekarababa, leparababasata, etarabosakata, torabosaka, yatamane, yokatosa, mapatayabosa, yetarabosa, otamandarabosa.
Roho wa kweli, tukuze Kristo sasa ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu. Tufundishe kuomba jinsi ipasavyo, tufundishe kuomba jinsi inavyostahili, tufundishe kuomba jinsi inavyotakiwa, tufundishe kuomba kwa moyo mmoja, tufundishe kuomba. Roho wa kweli, tujae sasa ndani ya mioyo yetu, tujae sasa. Wewe utawale ukimtukuza Kristo katika kweli yote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho wa kweli, wewe utawale kwa mamlaka jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho wa kweli, tunajua unatawala, tunajua uko mahala hapa, tunajua unatembea, tunajua unatenda, tunajua unatenda. Roho wa Kristo, utawale jioni ya leo, kaa ndani yetu sasa, tawala ndani yetu, tawala kambi ya leo, katawala siku zote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho wa kweli, wewe utawale katika siku zote, katika jina la Yesu. Wewe peke yako unastahili, peke yako unatosha, katika jina la Yesu Kristo.
Oh, haleluya. Katika jina la Yesu Kristo. Sema Baba, ninakataa kila udhuru na dharura kwa jina la Yesu. Roho ya Roho za udhuru katika jina la Yesu ninakukataa, ninakukataa. Kila roho ya uharibifu iliyojipanga kunizuia nisiombe kwa jina la Yesu, hiyo roho naiangamiza, hiyo roho naiharibu, naiharibu. Iwe ni mawazo, iwe ni akili ya kutangatanga, fikra za kutangatanga, akili yangu nyamaza kimya mbele za uwepo wa Bwana. Moyo wangu nyamaza kimya mbele za uwepo wa Bwana. Kwa jina la Yesu natangaza ufahamu wangu, akili yangu, mawazo yangu, roho yangu vitatumika katika uwepo wa Mungu. Vitaomba, nitaomba kwa roho na kwa akili, kwa roho na kwa akili, kwa roho na kwa akili. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kamata akili zangu, kamata moyo wangu, kamata akili zangu, kamata hisia zangu, kamata hisia zangu, kamata hisia zangu, kamata hisia zangu kwa jina la Yesu. Kamata hisia zangu. Sema Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, naiweka wakfu siku ya leo ya Jumatano tunayoanza kambi hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu naiweka wakfu siku ya Alhamisi kwa damu ya Yesu, naiweka wakfu siku ya Ijumaa kwa damu ya Yesu, naiweka wakfu siku ya Jumamosi kwa damu ya Yesu. Weka wakfu hizo siku, weka wakfu hizo siku.
Katika jina la Yesu Kristo hai tunaiweka wakfu sasa siku ya Alhamisi, nainyunyizia damu ya Yesu katika jina la Yesu.
Nyunyiza damu ya Yesu. Shatamala.
Ewe Alhamisi, utatumika kwa upande wa Kristo katika jina la Yesu.
Omba, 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 omba.
Tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu katika saa ya kwanza, tunanyunyiza damu ya Yesu katika saa ya pili, tunanyunyiza damu ya Yesu katika saa ya tatu, tunanyunyiza damu ya Yesu katika saa ya nne, tunanyunyiza damu ya Yesu katika saa ya tano, tunanyunyiza damu ya Yesu katika saa ya sita, tunanyunyiza damu ya Yesu katika saa ya saba, tunanyunyiza damu ya Yesu katika jina la Yesu katika saa ya nane, tunanyunyiza damu ya Yesu katika Yesu katika saa ya tisa, tunanyunyiza damu ya Yesu katika Yesu, damu ya Yesu katika jina la Yesu. Katika saa ya 11 tunanyunyiza damu ya Yesu katika jina la Yesu. Katika saa ya 12 tunanyunyiza damu ya Yesu.
Omba, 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 omba.
Ewe Ijumaa, tumika upande wa Bwana.
Pray, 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 pray. Yetapaka.
Ijumaa, isikie sauti ya Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakunyunyizia damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Mwana-Kondoo, tunanyunyiza damu ya Yesu katika Ijumaa.
Pakata yakapa. Yeteketama. Rapakapakata. Rekatamataya. Lepakatosa. Endemota. Rabosa kabos. Yetekabosa kapa.
Sikia sauti ya Bwana.
Lapakapaya.
Ewe Jumamosi, sikia sauti ya Bwana.
Mendorabos. Mendorabos.
Tunakukamata kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Bwana, tumika upande wa Bwana.
Mendorabos. Yetamakaba. Rabosaka.
Ewe Ijumaa, tumika Bwana.
Lepayakapa. Etekapaya. Etakapaka.
Jumamosi, tumika upande wa Bwana katika jina la Yesu.
Ekatapayaka. Etakapayaka.
Roho wa Bwana, tawala, tawala siku zote, tawala kambi, tawala Bwana, tawala dakika zote, tawala majira, tawala jua, tawala upepo, tawala ardhi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rapakapa. Tetete. Teketete. Yekapokota. Itamatamata. Lekapakara. Yataposata. Yepakotabo. Lepotabosa. Etekapo.
Ewe ardhi, sikia sauti ya Bwana katika jina la Yesu.
Yetapoyata. Raposha. Rapota. Rekaposa.
Ewe hewa, sikia sauti ya Bwana katika jina la Yesu.
Lepokota. Lepayakataba.
Tumika upande wa Bwana katika jina la Yesu.
Yatamasata. Ekapoyata. Ekapoyata.
Enyi miti, kumbuka Kristo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ekapoteke. Yepakapa. Matapa. Matapa. Raposa.
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, inanena, inanena, inanena katika jina la Yesu, inanena, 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 inanena Yesu, katika jina la Yesu.
Yetepa. Yekapetabo. Yeterebosa. Yeterebo. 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 Yeterebosa. Matapasapa. Yakapayakatabo. Yeteseketa. Yeparebosake. Terebosa. Terebosa. In Jesus' glorious name. Hallelujah. Yes. Karibu keti.
Wetu ni mwaminifu ambaye ametupa neema ya kuwa na kambi hii ya maombi, na kambi hii ya maombi sio kwa ajili ya maombi binafsi, bali ni kwa ajili ya kuombea nchi, kuombea mataifa wamjue Yesu. Wakati unafanya kazi ya ufalme wa Mungu na kuelekeza maombi yako kujenga ufalme wa Mungu, yale mahitaji yako madogo madogo ulionayo unapewa. Ndio sababu Bwana Yesu anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwa mahali hapa tumekusanyika na lengo la kambi hii, tumekusanyika kuutafuta ufalme wa Mungu kwa njia ya maombi na kujifunza neno la Mungu. Sasa tunapotafuta ufalme wa Mungu, yale mengine yote, zile hofu za maisha ulizonazo na mahitaji mengi, ana uhakika wa kuzidisha kwako. Sema amen. Kwa hiyo jikite zaidi kuombea nchi, jikite zaidi kuombea familia, makanisa, kuombea watu wamjue Yesu, ufalme wa Mungu ujengwe na uenee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumefurahi, tunajua wengine wako njiani wanakuja, ndio tunaanza siku ya kwanza kwa kuwa tunakuwa hapa. Na kambi hii ni maagizo ya Mungu. Mungu aliponiita alinionyesha maono, nikatazama, nikaona eneo kubwa lenye mlima mbele yangu, na ule mlima ulikuwa na nyumba juu ya kilele cha mlima ule, na pale juu ya kile kilele cha mlima, ile nyumba ilikuwa imeandikwa Mount Zion Land kwenye mlango wake. Ilikuwa ina lango kubwa sana, ikawa imeandikwa Mount Zion Land. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaniambia tutakuwa na eneo kubwa kwa ajili ya kukusanyika kimaombi, na sio sisi tu, na mataifa mengine yatakuja hapo Tanzania, na eneo hilo litaitwa Mount Zion Land, yani eneo la mlima Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kuona tuko wachache leo, na kuambia haya na kukushirikisha ili ujue Mungu si mtu aseme uongo. Siku zinakuja tutakuwa maelfu ya watu, weupe kwa weusi, rangi mbalimbali, watakusanyika kwa ajili ya kuomba na kumtafuta Mungu. Na kazi kubwa ni kuipeleka injili ya Kristo ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kambi hii ya kwanza ambayo tumepewa kuanza, Mungu alinipa ujumbe unaosema kutengwa kwa ajili ya Mungu. Kutengwa kwa ajili ya Bwana. Kutengwa kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo utanifuatilia tunapoifungua kambi hii. Nilisema kila mmoja aje na Biblia na daftari lake. Kutengwa, lazima ujue kwa nini uko hapa. Kutengwa kwa ajili ya Bwana. Kutengwa kwa ajili ya Mungu maana yake ni kutakaswa. Kutengwa kwa ajili ya Bwana maana yake ni kutakaswa, kuwekwa mbali na uovu, kuwa huru kutoka taratibu na desturi za dunia hii. Kutengwa kwa ajili ya Bwana maana yake ni kutakaswa, kuwekwa mbali na uovu, Kuwa huru kutoka taratibu, desturi na mifumo ya dunia hii, ili ubebe utukufu wa Mungu duniani. Ili ubebe utukufu wa Mungu duniani. Kwa tunaposema kutengwa, ni kile Yesu alisema, siombi Baba awaondoe ulimwenguni, lakini anaomba atuepushe na yule mwovu. Anaomba tusiingie kwenye mifumo, desturi, mienendo ya yule mwovu. Kwa kambi yetu hii ya kwanza inahusu kutengwa. Sasa kutengwa kupo kwa aina mbili: kutengwa kwa mtu na kutengwa kwa taifa. Kutengwa kupo kwa aina mbili: kutengwa kwa mtu na kutengwa kwa taifa. Set apart for God. So a person can be set apart for God. A person, a nation also can be set apart for God. Kwa hiyo nitasimamia kuelezea, kuonyesha kwanza namna mtu anavyotengwa, alafu nitakufundisha pia namna taifa linavyotengwa. Na tunamshukuru Mungu tuna Apostle Umato yuko hapa, sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Na yeye pia anayo mambo ambayo Mungu amempa kusema na sisi. Utamsikia kesho kwenye kipindi cha asubuhi. Na hakikisha pia unapewa ratiba. Fungua Biblia yako kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 22. Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 22. Wakorinto iko hapo mbele ya Warumi. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 22. Biblia inasema hivi: basi nitaanzia sura Wakorinto wa pili sura ya kwanza ule mstari wa 21 samahani. Anasema basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu. Basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu. Andika kutiwa mafuta maana yake kutengwa. Kutiwa mafuta maana yake kutengwa kwa ajili ya Bwana. Basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu. Kwa kutiwa mafuta maana yake ni kutengwa. Andika, wale waliotengwa huitwa Masihi wa Bwana, wapakwa mafuta wa Bwana au wanaziri wa Mungu. Wale waliotengwa huitwa Masihi wa Bwana, wapakwa mafuta wa Bwana au wanaziri wa Mungu. A Nazarite. Kwa hiyo ukiona Yesu anaitwa Kristo, maana yake ni mpakwa mafuta. Lile neno Kristo maana yake aliyetiwa mafuta. Kwa hiyo anayetutia mafuta ni Mungu.
Na kusudi la kututia mafuta ni ili kututenga kwa ajili yake mwenyewe. Kwa hiyo kama Mungu anataka kukupa kazi ya uwaziri au ya kumtumikia madhabahuni au kufanya biashara au kuwa rais wa nchi au kuwa mkurugenzi wa kampuni, kama Mungu anakupa hiyo kazi, lazima akutie mafuta. Hata kama una elimu, una maarifa, una degree 3, huwezi kufanikisha kile Mungu alichokutuma kufanya kama mafuta hayajaja juu yako kukutenga. Sema amen. Kwa mafuta ni ya muhimu. Mwambie mtu mmoja, mafuta ni ya muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaita upako, mimi naita mafuta ya Mungu. Sema amen. Maana amesema yeye atutiaye mafuta ni Mungu mwenyewe. Andika, unapotengwa utaanza kusikia hali ya kujitenga kwa ajili ya Bwana kila wakati. Unapotengwa utaanza kusikia hali ya kujitenga kwa ajili ya Bwana kila wakati. Kwa hiyo hapa nazungumzia leo mtu, kesho na kuendelea nitazungumzia kidogo kuhusu taifa. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawa uko ndani ya kanisa kama hapa, au unaabudu mahali popote pale pa kiroho, halafu ghafla unaanza kusikia kiu za mifungo. Unaanza kuona kila wakati unatamani kukaa kwenye maombi, unatamani kukaa na Biblia yako ujitenge, hutamani simu, hutamani kukaa na wanadamu kuzungumza nao, unasikia namna ya kujitenga. Ukiona ile ni maandalizi ya Mungu, kuna jambo, kuna kazi anaiandaa kwa ajili yako, kuna nafasi anakuandalia ndani ya ufalme wake. Anataka sasa aachilie mafuta yatakayokuwezesha wewe kusimama kwenye nafasi na kuleta matokeo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Hosana.
Hebu fungua kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 11. Hatuna haraka, maana yake tumo humu ndani. Amen.
Amen.
Hatuna haraka. Kutoka ile sura ya 11 mstari ule wa 4 mpaka wa 8. Kutoka sura ile ya 11 mstari ule wa 4 mpaka wa 8. Anasema hivi, Musa akasema, Bwana asema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri, na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa, tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketie katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa wazaliwa wa kwanza wa huyo kijakazi aliye pale nyuma ya jiwe la kusagia, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Fuatilia vizuri. Ndipo kutakuwa na kilio kikuu katika nchi yote ya Misri, ambacho mfano wake haujakuwako bado majira yoyote, wala hautakuwako mfano wake tena kabisa. Sasa sikiliza mstari wa 7. Lakini katika wana wa Israeli hapana hata mbwa atakayetoa ulimi juu yao, juu ya mtu wala juu ya mnyama, ili kwamba mpate kujua jinsi Bwana anavyowatenga wa Misri na wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andika, unapotengwa kwa ajili ya Bwana, mambo ya Wamisri hayataonekana katika hema yako. Unapotengwa kwa ajili ya Bwana, mambo ya Wamisri, manake tabia za Wamisri, tabia za kale, tabia za dhambi, magonjwa ya Wamisri, maana amesema hata pia magonjwa ya Kimisri kwako. Kwa hiyo anasema Mtajua jinsi nilivyowatenga wana wa Israeli. Kwa hiyo unapotengwa kwa ajili ya Bwana, wengine wanapata matatizo, wengine wanaingia kwenye majanga, wengine wanaingia kwenye uharibifu, wengine wanakufa kwa magonjwa ya milipuko, mifugo yao inakufa. Lakini anasema hata mbwa wako hatatoa ulimi, hata mbwa wako hata ugua. Sema amen.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu umetengwa, mafuta ya Mungu yapo juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Osana.
Nenda ile sura ya 19 pale. Kutoka hiyo hiyo sura ya 19. Kuna uharibifu unakuja duniani. Na kama kuna uharibifu unakuja, maana yake Mungu ametuita ili atutenge. Utaona baada ya hii kambi kuna uharibifu utakuja. Sio Tanzania, duniani. Na Mungu amekuita ili akutenge, ili uharibifu ule utakapoanza kutokea, wewe na familia yako na uzao wako na mifugo yako na mali zako usiingie katika huo uharibifu. Kutoka sura ya 19 mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 11. Kutoka sura ya 19 mstari wa 9 mpaka ule wa 11 anasema hivi: Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini wewe nawe hata milele. Musa akamwambia Bwana hayo maneno ya watu. Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa uwatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao, wawe tayari kwa siku ya tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni pa watu hawa wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotengwa lazima utakasike. Andika, unapotengwa lazima utakasike. Sasa leo na kesho tutafunga kama neno linavyosema, uwatakase leo na kesho. Kesho na kesho kutwa tutafunga siku mbili, siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa, ili tutakasike. Sema amen. Kwa kuwa Bwana siku ile ya tatu atashuka siku ya Jumamosi ili kututia mafuta ya kututenga kwa ajili yake.
Amen.
Kwa kama unatufuatilia mahali popote kuanzia kesho, najua kuna watu wanatufuatilia, na kesho kutwa ufunge, maana siku ile ya Jumamosi mbingu itakuwa wazi na Bwana atashuka kututia mafuta ya kututenga na yale yanayokuja mbele yasiyofaa, na Bwana atashuka na kututenga ili atuingize katika nchi ya Kanaani. Sema amen. Kanaani yetu iko mbele. Tuko kwenye maombi yale ya kuzunguka nchi mwezi wa 8 mwaka huu. Tulipofika Dodoma tukaenda na vijana wangu usiku wa saa 7, tukatembea kwa miguu pale Dodoma na timu yangu ya maombi. Kwa hiyo nikamwacha mama na katibu fedha ndio walikuwa wamebaki pale hotelini kwa ajili ya kuendelea kutuinua. Sisi tukatoka kwa mguu, tukatembea mpaka ile roundabout ya katikati ya jiji la Dodoma usiku, tukafika pale kama saa 8 na kitu, tukafanya maombi hapo kwa muda mrefu sana. Tunatembea kwa kuomba kwenye barabara kuu, na tukafanya tukiwa pale kwenye roundabout ya Dodoma, ghafla Mungu akayafungua macho yangu, nikaona kuna barabara ina maua. Niliwaeleza vijana wangu, ina maua, ni njia nyembamba lakini ina maua kushoto kulia. Halafu mimi natembea pale katikati ya ile njia nyembamba yenye maua mazuri sana. Na wakati natembea, Bwana akaniambia, sasa unakwenda kuingia Kanaani. Kwa hiyo nikaelewa kwamba nchi yetu Kuna namna Mungu anaivusha, sema amen. Na watakatifu pia wanavuka ili kuingia katika ile nchi ya ahadi, ile nchi ya maziwa na asali. Usiku ule tulipomaliza ile maombi, Mungu akanionyesha miungu. Lilikuwa ni pepo kubwa sana katika ligi la Dodoma, kubwa. Sijawahi kuona pepo roho kama ile. Na ilikuwa imepandwa mahali pale, na akanielezea na akanionyesha inavyozungumza juu ya watakatifu, juu ya kanisa, na Mungu akanipa neema ya kuikemea na kuinyamazisha, na ikanyamaza kimya. Tulipopita Dar es Salaam kwenye maombi ya usiku wa manane pale Coco Beach, tulifika pale usiku wa manane kuomba kwa ajili ya nchi ya Tanzania mwezi wa 8, kwa sababu mwaka jana Mungu aliniambia ikifika mwezi wa 8 hakikisha unachukua timu yako ya maombi na unaizunguka nchi kwa maombi. Sikujua kwa nini Mungu ananiambia vile. Kwa nikafika Dar es Salaam na timu ya maombi, tulitumia zaidi ya milioni 10 kutembea nchi na waombaji. Tulianzia Arusha, tukaanza kuomba, tukaenda Dar es Salaam, tukaenda pale Coco Beach kwenye bahari. Wakuta kuna ulinzi sana pale wa askari polisi wakatuzuia, hapana, hamwezi kufika hapa, hali sio nzuri na nini. Lakini nikazungumza nao wakaelewa, wakaturuhusu, tukaenda kwenye maji kule kwenda kuomba. Tulipoomba kwenye yale maji, yule pepo anaweka kwenye maji akaniambia, wewe umekataa masharti yangu. Baadhi ya watumishi wenzako wamekubali, na ndio sababu ninakupinga sana kwenye utumishi wako. Ninakupinga kwenye idadi ya watu kuongezeka kwa spidi ndani ya kanisa lako, na ninakupinga usifanikiwe. Nikamwambia, nyamaza kimya, nitafanikiwa. Sema amen. Nitafanikiwa, maana Bwana ndiye anifanikishaye. Katikati ya bahari tukaendelea kuomba kwenda bahari ya Mtwara. Kule Mtwara tuliomba siku 3 kwenye ile bahari, usiku wa manane tunaomba. Tukaenda Kigoma pale Katavi, Mpanda, tukaendelea na maombi. Nikaona maono makubwa mahali pale. Tukaenda kule Mbeya, tukaenda Kigoma, tukaomba kule Ziwa Tanganyika, tukaendelea, tuliomba Arusha kule ziwa Duruti kwenye mlima mmoja kule, tulienda tukaomba huko. Nikaonyeshwa ile fimbo ya Nyerere tukiwa pale. Mungu akaniambia angalia, nikaangalia, nikaona kitanda cha kiasili na ile fimbo imelala. Na Bwana akaniambia hiyo ndio fimbo ya Nyerere. Akanielezea vitu fulani kuhusu nchi. Kwa hiyo tunaelewa baadhi ya vitu ambavyo Mungu amesema na amevifunua kwa habari ya taifa letu. Na Mungu anakwenda kutuvusha, sema amen. Anakwenda kutuvusha. Andika. Mafuta haya yanakaa katika maeneo makuu mawili. Haya ninayoyazungumzia sasa hivi hapa, katika maeneo makuu mawili. Moja, kichwani. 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 Zaburi ya 23 mstari ule wa 5. Zaburi 23, utaandika na ile Samueli wa kwanza, ile Samueli wa kwanza 16 mstari wa 12 na 13. Zaburi ya 23 mstari wa 5, Daudi anaelezea kile ambacho kilitokea, ambacho Samueli nabii alimfanyia siku ile alipomtia mafuta ya kumtenga kuwa mfalme. Anasema hivi, mstari wa 5, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Nisikilize, hivi unafahamu kwamba watesi wa Daudi hawakuwa watu wa mbali, walikuwa ni ndugu zake, ilikuwa ni familia yake waliomtenga. Wakati nabii Samueli amekuja, wakawa wamemtenga, wamemkataa Daudi. Lakini Samueli nabii, ukisoma ile Samueli wa kwanza 16, akawaambia hatutaketi na hii karamu haitaendelea mpaka Daudi, mpaka huyo aliyekusudiwa na Bwana atakapokuja mahali hapa. Sasa Daudi hapa anafunua, anasema hivi, Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Kwa hiyo mafuta, andika, mafuta yanayopakwa kichwani ni kwa ajili ya kukutenga kuwa mfalme. Mafuta yanayopakwa kichwani ni kwa ajili ya kukutenga kuwa mfalme na kuhani wa Bwana. Mfalme na kuhani wa Bwana. B ni kwa ajili ya kukufanya uwe na nguvu za kumiliki na kuwashinda adui zako. B ni kwa ajili ya kukufanya uwe na nguvu za kumiliki na kuwashinda adui zako. Ndio sababu tangu Daudi alipopakwa yale mafuta, hakuna adui alisimama mbele yake akamshinda. Biblia inasema kwamba Daudi alishinda kila alipokwenda. Siri ilikuwa ni nini ya Daudi kupata ushindi katika vita zote? Na katika wafalme wa Israeli, Daudi ndiye amepigana vita nyingi na mbaya na ngumu kuliko wafalme wote. Siri ilikuwa ni kutengwa kwa kutiwa mafuta. Sema amen. Kwa hiyo A anakutenga uwe mfalme na kuhani. B anakutenga umiliki na kutawala. Anakutenga utiishe adui zako. Wale wanaokuzuia usisonge mbele, wale wanaokuzuia usimiliki na kutawala, wale wanaokuzuia usitamalaki kwenye taifa lako, wale wanaokuzuia usiwe mtu mkuu wa heshima kwenye nchi yako, wale wanaokuzuia usifahamike na kujulikana. Ukitiwa haya mafuta unaanza kuonekana na kujulikana na kuwa na heshima kwa jina la Yesu. Mwambie mtu mmoja, hizi ni siku za kutengwa kwa ajili ya mtu mmoja na kwa ajili ya taifa letu. Hapa nazungumzia mtu. Amen. Eneo la pili unapopakwa mafuta ni kwenye moyo. Nimesema maeneo mawili ya mafuta haya. Moja kichwani, mbili moyo. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 27. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 27. Anasema hivi, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Kwa hiyo andika, haya ni mafuta kwa ajili ya kukufundisha, kukutrain, kukufundisha yale mambo ambayo huwezi kujifunza katika elimu ya dunia, yale mambo ambayo huwezi kujifunza kwa wazazi wako, yale mambo ambayo maprofesa hawawezi kufundisha. Haya mafuta ya Roho Mtakatifu yanapokuwa ndani yako, yanakutengeneza, yanakufundisha, yanakutrain vitu ambavyo hakuna mwanadamu anaweza kukufundisha. Ndio maana anasema hamna haja ya mtu awafundishe. Maana yake sio kwamba utafundishwa, kama ndivyo usingekaa hapo ukawa unanisikiliza. Maana yake ni kwamba kuna vitu ambavyo wanadamu hawawezi kufundisha kwa elimu zao, kwa maarifa yao, kwa ujuzi wao, lakini yale mafuta yanapokuwa ndani yako yatakufundisha na unakuwa bora kuliko watu wote wa familia yako. Sema amen.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu mafuta ya Mungu yaliyo ndani yako yanakufundisha.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Hosana. Hosana.
Sasa andika, Mungu alipowatenga watu Aliwatenga na kuwafanya kuwa tofauti na wanadamu wengine kwa namna ya mtindo wa maisha yao. Mungu alipowatenga watu, aliwafanya kuwa tofauti na wanadamu wengine kwa namna ya mtindo wa maisha yao ili watimize kusudi lake. Alafu nitatembea kwenye mifano kidogo. Mungu alipowatenga watu, aliwafanya kuwa tofauti na wanadamu wengine kwa namna ya mtindo wa maisha yao. Kwa hiyo Mungu anapokutenga, kuna namna ya mtindo wa maisha atakayokupa, na nitakuonyesha. Kusudi ni kwamba wewe ufanye kazi yake. Kwa hiyo kwa mfano, wengine aliwazuia kula vyakula vya aina fulani. Wengine aliwazuia kula vyakula vya aina fulani. Unaona, Yohana aliishi kwa asali na nzige. Sio kwamba kulikuwa hakuna nyama wakati ule Yohana Mbatizaji akila asali na nzige. Ule wito wake haukuruhusu ale nyama. Kwa hiyo alitengwa mpaka kwenye mtindo wa maisha wa vyakula. Kwa hiyo Yohana akawa anakula asali na nzige peke yake. Wengine walizuiwa wasioe. Andika. Wengine walizuiwa wasioe. Ndio sababu unaona Yeremia Mungu alimwambia wewe utaopata mke, utaoa. Ezekiel hakuoa. Paulo alijizuia mwenyewe asioe. Timotheo hakuoa. Lakini Isaya alioa na alikuwa nabii. Lakini Yeremia hakuoa. Andika, wengine aliwazuia kunywa mvinyo kama Samsoni. Hata Yohana Mbatizaji anasema usinywe mvinyo. Wengine mpaka nywele usinyoe kama Samsoni, wembe usipite kichwani pako. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu akikutenga, kuna mtindo fulani wa maisha yako utabadilika. Hutakuwa kama wanadamu wengine. Kuna vitu vitabadilika kwenye maisha yako. Kuna mtindo wa maisha atakupa unaotofautiana na wanadamu wengine. Lengo ni kusudi la kutimiza kazi aliyokuitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andika, watu hawa huishi maisha yao, huishi maisha yenye viapo. Waliotengwa huishi maisha yenye viapo kwa kuangalia sheria na maagizo waliopewa. Waliotengwa huishi maisha yenye viapo kwa kuangalia sheria na maagizo waliopewa. Kwa hiyo hawaishi tu, hawaishi tu. Ukisoma Biblia kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 18 na ule mstari wa 5. Ukisoma Biblia kitabu kile cha Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi maana yake mambo ya makuhani, na makuhani ndio watu waliotengwa. Sasa leo kila aliyemwamini Yesu ni kuhani, na kila aliyemwamini Yesu ametengwa. Sema amen. Lazima uishi maisha yaliyo tofauti na wanadamu wengine. Mambo ya Walawi 18 mstari wa 5 anasema hivi. Mambo ya Walawi 18 mstari wa 5 anasema, kwa ajili ya hayo mtazishika amri zangu. Mungu anazungumza na waliotengwa, Walawi, makuhani, ambao sisi sote hapa ndani na yeyote unayenifuatilia uliyemwamini Yesu, wewe ni kuhani. Maana imenenwa alitununua kwa damu yake, Akatufanya ufalme na makuhani, tunamiliki juu ya nchi. Anasema kwa ajili ya hayo mtazishika amri zangu na hukumu zangu ambazo mtu akizitumia ataishi kwa hizo. Mimi ndimi Bwana. Kwa hiyo hawa watu waliotengwa wanaishi kwa amri, kwa viapo, kwa maagizo. Huruhusiwi, kuna mambo huruhusiwi kufanya ambayo wanadamu wengine wa kawaida wanaruhusiwa kufanya, lakini wewe huruhusiwi kufanya. Ukitengwa, kuna mambo ambayo wanadamu wengine wa kawaida wanaruhusiwa kufanya, lakini wewe huruhusiwi kufanya. Kwa nini? Kwa sababu umetengwa kwa kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andika hivi. Kwa kuacha kunywa mvinyo, aliyetengwa alimaanisha hakuna nguvu yoyote chini ya jua yenye ruhusa ya kutawala maisha yake. Nakupa tafsiri ya kinabii sasa. Kwa nini Mungu alisema wasinywe mvinyo? Na kwa nini huyu Samsoni au Yohana Mbatizaji alikataa kunywa mvinyo? Maana yake ni hii: kwa kuacha kunywa mvinyo kinabii ilimaanisha kukataa nguvu ya aina yoyote ile isitawale maisha yake, kwa sababu pombe au mvinyo kazi yake ni kutawala akili ya mtu na kumfanya afanye kile ambacho ulevi unamtuma kufanya. Ndio sababu ukisoma hiyo Waefeso 5 anasema msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho. Kwa maana nyingine, unapotengwa, Roho Mtakatifu anajaa kwa wingi ndani yako, anakuendesha. Mvinyo maana yake mambo ya dunia hayana nguvu tena juu yako. Mvinyo maana yake mambo ya ulimwengu huu yanapoteza utawala wake juu ya maisha yako, na kuanzia wakati ule Roho Mtakatifu, yale mafuta yanakuwa nguvu inayoendesha maisha yako, maneno yako, fikra zako, mawazo yako, tabia zako, matendo yako, familia yako, ndoa yako, kazi zako, biashara zako zinaendeshwa na yale mafuta. Sema amen. Andika, kwa kutokula vyakula najisi walionyesha kuweka kiapo cha maisha matakatifu. Kwa kutokula chakula najisi walionyesha kuweka kiapo au kushika kiapo cha maisha matakatifu. Sasa nyakati za leo mtu anaweza akaokoka na akala chakula chochote kile. Kambale ambaye wale walikatazwa, yeye akala kambale na akamtumikia Mungu na nguvu za Mungu zikatembea, kwa sababu utaratibu wa sasa umebadilika, sio wa mwilini, wa rohoni. Amen. Ndio sababu umeokoka unakula kambale, ndio sababu umeokoka unakula samaki hana mapenzi, wanakula watu na wameokoka na hii wazuri kwenda mbinguni. Lakini nakuonyesha kinabii, Mungu alipowaambia msinywe mvinyo alimaanisha nini? Mungu alipowaambia msile chakula hiki alimaanisha nini? Alimaanisha kwamba agano la kale ni kivuli cha mambo yajayo. Hiyo haimaanishi kwamba utafanya kila kitu kwa sababu Yesu amekufa msalabani. Hapana. Lazima kuwe na maisha ya tofauti na yale ya zamani. Amen. Amen. Lakini sio kwa masharti ya vyakula. Unless Roho Mungu mwenyewe amekwambia chakula hiki usile. Roho Mtakatifu anaweza kukataza usile kitu fulani, na wenzako wote wameokoka kwa wanakula. Amen. Kwa sababu wanajua kwa nini amekukataza hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Matendo sura ile ya 10 mstari wa 9. Matendo sura ile ya 10 mstari wa 9, alafu nakwenda kumalizia Aina za wanaotengwa wale wanaziri. Matendo sura ile ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 14. Anasema hivi: hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri, angalia, Petro alikuwa amekaa na Yesu miaka yote, lakini ana vitu alivishika kwa sababu yeye ni Myahudi na taifa la Israeli lilitengwa na Bwana, na lilipotengwa, nitakufundisha habari ya taifa kutengwa, na lilipotengwa likapewa masharti, likapewa sheria, likapewa kanuni, likapewa maagizo ambayo wakizishika wataishi kwa hizo. Kwa hiyo hata Petro alipookoka sasa, amemkiri Yesu, amempokea Yesu, amekuwa na Yesu miaka 3 na zaidi, bado zile taratibu na sheria alizofundishwa za Kiyahudi hakuziacha. Ndio sababu mtu mwingine anaweza akaokoka akaja hapa, usimpikie kitimoto ukasema unajua wewe kitimoto inaruhusiwa. Kuna mwingine anaweza akawa kwenye usabato au Uislamu akamwamini Yesu akaokoka, akakataa kuendelea kula chakula ambacho wewe unakitumia. Biblia inasema hivi, kwa chakula usimkwaze ndugu yako ambaye Kristo alikufa kwa ajili yake. Kama yeye hatumii, maana yake muache. Sema amen. Usimkwaze kwa chakula. Ukasema usifanye hicho kitu mbele yake, utamkwaza, na ukimkwaza umemkwaza Yesu, ukumkwaza yule mtu. Matendo anasema hivi 10:9, hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kuukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba, yapata saa 6 ya mchana. Akaumwa na njaa sana, akataka kula. Lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia. Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa inatelemshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambaao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana. Alijua ni Yesu anasema naye. Ndio maana pale ile Bwana ni herufi kubwa. Alijua ni Yesu anasema naye. Akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Alishika desturi za kwao, alishika maagizo ya dhehebu lake la zamani, aliingia nayo kwa Yesu na kuonyesha kwamba waliposema hawali kitu fulani walimaanisha kiapo cha maisha matakatifu. Amen. Andika aina za wanaziri au wanaotengwa. Aina za wanaziri au wanaotengwa. Nimekwambia waliotengwa anaweza akaitwa mpakwa mafuta, anaweza akaitwa masihi wa Bwana, anaweza akaitwa mnaziri wa Mungu. Kwa hiyo aina za wanaziri au waliotengwa, aina zao. Moja, waliotengwa tangu tumboni mwa mama zao. Waliotengwa tangu tumboni mwa mama zao. Nataka nimalizie hili eneo. Waliotengwa tangu tumboni mwa mama zao. A. Samson, Waamuzi 13 mstari wa 4 na wa 5. A. Samson, Waamuzi sura ya 13 mstari ule wa 4 na wa 5. Anasema hivi: basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Kwa hiyo huyu alitengwa tangu tumboni, na malaika alipomtokea mama yake, yule mke wa Manoa, mama yake Samson, akamwambia, mama, najua mnakunywa mvinyo katika utaratibu wa Wayahudi, mnakunywa mvinyo, lakini sasa kuna mtoto anakuja tumboni mwako, huyo mtoto ametengwa tangu tumboni, usinywe mvinyo. Ndio maana nimekwambia pale kwamba walipewa masharti fulani, maagizo fulani. Ukitengwa maana yake unakuwa tofauti na wengine. Kwa Samsoni alitengwa tangu tumboni kwa mama yake. Mtu wa pili aliyetengwa tangu tumboni kwa mama yake.
Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji. Luka sura ile ya kwanza. Luka Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa 11 mpaka wa 15. Luka Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa 11 mpaka 15 anasema hivi: Akatokea na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Kwa hiyo Yohana Mbatizaji alitengwa, alijazwa Roho Mtakatifu akiwa ndani ya tumbo la mama yake. Nazungumzia aina za waliotengwa. Nimesema mmoja, waliotengwa tangu tumboni mwa mama zao, Samson, Yohana Mbatizaji. Mtu wa tatu aliyetengwa tangu tumboni kwa mama yake anaitwa Yeremia. Yeremia sura ile ya kwanza mstari ule wa 4 na wa 5. Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Mtu wa tatu. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yeremia alitengwa tangu tumboni. Kutengwa maana yake nini? Maana yake tangu akiwa tumboni alitakaswa huyo mtu. Ndio sababu leo umepata neema ya kumtumikia Mungu, umepata neema ya wokovu. Haikuanza leo, ilianza tangu mimba yako ilipotungwa, walijua utaokoka siku moja. Ndio sababu leo umeokoka. Ulitengwa tangu tumboni. Nasema ulitengwa tangu tumboni. Nasema ulitengwa tangu tumboni. Ulitakaswa tangu tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine wa mwisho pale, Yesu. Yesu. Luka sura ile ya kwanza mstari, Luka sura ile ya kwanza mstari wa 34 mpaka ule mstari wa 35. Anasema hivi: Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Akamwambia, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu alitengwa tangu tumboni. Nguvu za Roho Mtakatifu zilikuja juu ya mama yake zikamfunika, ndipo ile mimba ikatungwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu hajatokana na mbegu ya wanadamu. Mungu alipotaka kutukomboa wanadamu, aliangalia kila mbegu ya mwanadamu imefanya dhambi, imefanya zinaa, imelewa, imedanganya, imetukana. Akataka kumleta mwanadamu atukomboe, kwa sababu isingewezekana Yesu atukomboe katika ulimwengu wa kiroho, lazima aje awe mtu ili atukomboe. Kwa hiyo Mungu akatafuta tumbo sasa ambalo lina mwanamke asiyekuwa na mume, ambaye hajui mume, bikira. Akatafuta katikati ya wanawake akampata yule Mariamu, halafu akaichukua mbegu ya Mungu mwenyewe kupitia uweza wa Roho Mtakatifu, ndipo Yesu akazaliwa. Sema amen. Kundi la pili, waliotengwa wakati wa kuzaliwa. Kuna waliotengwa tumboni, nakutajia hao wanne: Samsoni, Yohana Mbatizaji, Yeremia na Bwana Yesu. Kundi la pili, waliotengwa wakati wa kuzaliwa. Andika, hawa ni wale ambao wanawekwa wakfu.
Na watumishi wa Mungu au wazazi wao wanaomjua Bwana, au Mungu mwenyewe anatokea baada ya mtu kuzaliwa, anamtenga huyo mtu. Waliotengwa baada ya kuzaliwa. Tutamwangalia mtu mmoja hapa anaitwa Samuel. Samuel. Kwa wale ambao unakuta umezaa mtoto unasema namweka wakfu mbele za Bwana, au unatafuta mtoto unaomba Mungu, ukinipa huyu mtoto atakutumikia, ukinipa huyu mtoto nitamtoa kwako. Yule mtoto ametengwa baada ya kwenye uzazi na kuzaliwa. Hakutengwa na Mungu mwenyewe tangu tumboni, ila ametengwa kwa sababu mama au baba aliweka nadhiri, akipata huyo mtoto atakuwa wa aina gani. Kwa hiyo anatengwa ndio kwa yale maneno ya kinabii ambayo mama yake amemtamkia au baba yake, lakini anapozaliwa sasa ndipo anawekwa wakfu kwa ajili ya ule wito au kazi aliyoitiwa. Hawa waliokuonyesha walifanywa hivyo tangu wakiwa tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza, tumalizie pale. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 11. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11. Biblia inasema hivi. Anasema Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza, Samueli wa kwanza mstari wa 11 anasema hivi: akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani mwake kamwe. Unaona, alikuwa ametengwa, lakini baada ya kuzaliwa ndipo ule wakfu ukafanya kazi juu yake. Maana amesema nitakapopata huyo mtoto akizaliwa nitakupa. Kwa hiyo hawa ni wale waliotengwa wakati wa kuzaliwa, wazazi au watumishi wa Mungu wa madhabahuni wamewaweka wakfu. Kwa hiyo wanakuwa kwa ajili ya Bwana. Sema amen. Ndio sababu ukizaa mtoto hakikisha anawekwa wakfu. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika, unapotengwa unakuwa na neema ya kuishi katikati ya kizazi cha uovu pasipo kumkosea Mungu. Unapotengwa unakuwa na neema au unapewa neema ya kuishi katikati ya kizazi cha uovu pasipo kumkosea Mungu. Unapotengwa unapewa neema ya kuishi katikati ya kizazi cha uovu, cha waovu. Unaweza ukaoneshwa kwenye familia ambao wanalewa, wanatukana matusi, lakini mbinguni wakikutazama wewe ni mtakatifu wa Bwana. Unaishi katika familia, mtaa ambao kuna vurugu mechi, watu wanakimbizana asubuhi mpaka asubuhi, ni matusi, ni kelele, lakini katikati ya mazingira hayo wewe bado ni mtakatifu. Nisikilize, Samueli nabii aliishi kwenye mazingira magumu sana. Kilichomsaidia ni kwa sababu alitengwa. Unajua, wakati Samueli anaishi ndani ya hekalu, wale makuhani watoto wa Eli walikuwa wakinywa pombe, wakilewa, wakizini na wanawake za watu ndani ya hekalu. Sio wanaenda kuzini nao guest, ndani ya hekalu kama humu wanazini watoto wa kuhani Eli. Na Samueli alikuwa pale akiishi maisha yanayompendeza Mungu katikati ya uovu uliokuwa unaendelea. Hebu fungua ile sura ya 3 pale, soma mstari wa kwanza. Unapotengwa ya Mungu, unaweza kuishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu. Haijalishi mazingira unayoishi yana uovu kiasi gani, wewe unapewa neema ya kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ndio sababu Nuhu alipata neema na kibali machoni pa Bwana wakati watu wote wamemuudhi Mungu, wamekasirika, wamemkasirisha Bwana, wanakula na kulewa na kuoa na kufanya mambo machafu. Nuhu akapata neema mbele za Bwana. Kwa nini? Kwa sababu alitengwa. Sodoma na Gomora ilipoangamizwa, Lutu alipata neema mbele za Bwana kwa sababu alitengwa. Biblia inasema hivi, katikati ya Sodoma na Gomora watu walikuwa wanafanya ushiriki, uchafu, ushoga, ulawiti, zinaa isiyokuwa ya kawaida, kuingiliana kinyume cha maumbile ilikuwa ipo ndani ya Sodoma na Gomora. Lakini unaona Biblia inasema Lutu alipotoka na watoto wake, watoto wake walikuwa bado ni bikira. Kwa hiyo kuna aina fulani ya maisha walikuwa wanaishi, japokuwa Sodoma na Gomora yote ilikuwa katika hali ya uchafu na uovu, lakini bado Lutu na watoto wake waliweza kutunza maisha matakatifu. Unapotengwa inawezekana, sema amen. Soma mstari tumalizia hapo. Tupige katika maombi, tumwambie Baba, tutenge leo, tutenge Bwana, tusaidie Bwana. Soma Samueli wa kwanza sura ya 3. Fungua Biblia Samueli wa kwanza sura ya 3. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa ukawa na kizazi kinachomcha Mungu katikati ya kizazi ambacho sasa hivi kimeharibika. Inawezekana Mungu akikupaka mafuta akakutenga, watoto wako wanakuwa salama katikati ya watoto walioharibika. Hujanisikia bado? Nasema Mungu akikutenga, uzao wako unakuwa salama katikati ya uzao ulioharibika. Unakuwa salama. Samuel alitengwa na mama yake. Mama yake alitamka neno, aliweka nadhiri mbele za Bwana, aliweka wakfu. Wakati watoto wa Eli kuhani wanalewa, wanazini na wanawake kwenye hekalu la Mungu, Samuel bado alikuwa anamsikia Mungu. Kilikuwa ni kipindi kigumu ambacho hata neno la Mungu na ufunuo haukuwepo kwenye hekalu. Soma pale.
Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli.
Unaona mbele ya Eli, fuatilia habari ya Eli na watoto wake. Nilipoisoma hii habari Apostle Martin, nikaona mahali fulani imeandikwa kwamba Eli aliwakemea watoto wake. Na unapoangalia hukumu iliyotolewa na Mungu, anasema Mungu anamhukumu Eli na watoto wake kwa sababu anasema hakuwakemea watoto wake, hakuwaonya watoto wake. Lakini nilisoma hapo kwenye Biblia nikaona kuna mahali Eli aliwaonya watoto wake. Roho Mungu akaniambia Eli aliwaonya watoto wake walipokuwa watu wazima, hakuwaonya wakiwa wadogo. Kwa hiyo wakati wamekuwa watu wazima, bila maonyo, wameanza kufanya mambo machafu, anaanza kuwaonya, ikashindikana, ikashindikana. Wakati wakiwa watoto hakuwa na muda wa kuwaonya, hakuwa na muda wa kuwafundisha. Alikuwa kuhani aliyesaidia wengine, akasahau kizazi chake. Alisaidia wengine, akasahau kizazi chake. Natamka neno, usije ukasahau kizazi chako, usije ukasahau watoto wako. Unapoombea wengine, ombea na watoto wako. Unapohudumia wengine, hudumia na uzao wako, kwa sababu Eli alisahau hilo. Waleta watoto Sunday school. Ndio maana moja ya agizo ambalo Mungu alinipa kwa nguvu sana, akasema jenga Sunday school. Mungu ni Mungu anayependa kizazi. Mungu ni Mungu anayependa watoto. Na anataka kuanzia wakiwa wadogo wamjue Mungu. Nisomee pale tumalizia.
Anaendelea kusema, na neno la Bwana.
Anza tena, anza.
Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa hadimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri.
Hapakuwa na mafunuo. Neno lilikuwa adimu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameondoka. Roho Mtakatifu ameondoka ndani ya hekalu. Kuna unajisi, kuna uchafu, lakini bado Eli, Samuel anamtumikia Mungu. Na Mungu anamuita Kwa sauti yako anasema naye. Hebu weka wimbo wa kuabudu pale. Kila mtu apige magoti pale alipo. Anza kumlilia Mungu. Mwambie Bwana, nakusihi nitenge na uzao wangu. Ukisema lala chini, lala chini. Nitenge mimi na watoto wangu. Tenga maisha yangu Bwana. Niridhie siku hizi tatu, siku hizi nne, niwapo mahali hapa, nikapakwe mafuta ya kutengwa. Nisipite katika uharibifu. Kama wewe ni mtoto uko hapa, ni kijana, anza kumlilia Bwana, anza kumlilia Bwana. Unaweza ukawalaza kwenye magodoro pale, ukaendelea kuomba. Unaweza ukalala chini kabisa, mlilie Mungu, mlilie Mungu. Mwambie Bwana nitenge. Tuko kwenye kambi ya maombi. Leo ni kwa ajili yako tu. Kuanzia kesho tutazungumza habari ya taifa. Na wewe unatufuatilia pale ulipo, mwambie Bwana akutenge wewe na uzao wako. Tupo katika nyakati za hatari. Tupo katika nyakati za uovu. Kuna uovu mwingi sana Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, kule Mbeya. Kuna roho zinaingia za aibu ambazo baba zetu na babu zetu hawakuzijua, zimeingia katika miji, zimebebwa na watu, zimebebwa na wasanii, zimebebwa na watu mashuhuri, zimeletwa kwa vijana wetu, zimeletwa kwa watoto wetu. Lakini Mungu anataka tutengwe, japokuwa kuna uovu huo kwenye makanisa, kwenye nchi, kwenye siasa, kwenye serikali kuna uovu. Mungu anataka tutengwe na huo uovu, tuishi maisha ya utauwa, ya kumcha Mungu. Pale ulipo, uko chumbani kwako, upo kwenye gari yako, upo barabarani, hebu anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Mwambie Bwana, nitenge Bwana, nitenge Bwana, nitenge Bwana, nitenge. Kila mtu aombe, weka wimbo kwa kuabudu. Kila mtu aombe, kila mtu aombe, kila mtu aombe, weka wimbo. Kila mtu aombe, kila mtu aombe. Omba, omba, omba. Leo ni siku yako, omba, endelea kuomba. Weka wimbo wa kuabudu, weka wimbo wa kuabudu. Kila mtu aombe, nataka wote muombe. Toa sauti yako, mlilie Bwana, paza sauti yako. Anza kuomba pale ulipo, mlilie Bwana, mlilie Bwana. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana nitenge. Nitenge Bwana kwa rehema zako. Nitakase Bwana na uzao wangu. Nitakase Bwana na watoto wangu. Nirehemu Bwana, nitenge Bwana. Nitakase Bwana. Nitakase Bwana. Nitakase Bwana. Nitakase Bwana. Nitakase Bwana. Nioshe Bwana. Nitakase Bwana. Nirehemu Bwana. Tutakase Mungu wa rehema. Tunasihi rehema zako. Takasa kila familia. Tutakase Bwana. Tutenge na uzao wetu. Tutakase Bwana kama ulivyomtakasa Yohana Mbatizaji tangu tumboni, kama ulivyomtenga Samueli nabii. Tutenge Mungu wa rehema. Tutenge Bwana. Tenga familia zetu, tenga watoto wetu, tenga familia zetu Bwana. Tutakase Mungu wa rehema. Tutenge Mungu wa rehema. Takasa familia zetu. Tutenge Mungu wa rehema. Tutakase Bwana. Tutakase Mungu wa rehema. Tunakusihi, tunakusihi, tuondolee njia mbaya, kila njia mbaya, kila njia mbaya, kila njia mbaya ikaondolewe kwetu, ikaondolewe kwetu. Tutakase Bwana, tutakase Bwana. Omba, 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 usinyamaze. Omba, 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 omba. Mlilie Bwana. Huu ni wakati wa watoto wako kupona.
Baba, tutenge kwa neno lako Mfalme wa amani.
Huu ni wakati wa ndoa yako kupona. Huu ni wakati wa ndoa yako, familia yako kupona.
Baba, tutenge kwa neno lako Mfalme wa amani. Baba, tutenge kwa ajili yako Mfalme wa amani.
Huu ni wakati wa wewe kupona. Ni wakati wa kutengwa.
Tenga familia yetu Bwana kwa ajili yako Bwana.
Ni wakati wa rehema za Mungu. Ni wakati wa rehema za Mungu.
Tenga Bwana kwa ajili yako Mfalme wa amani.
Ni wakati wa kutengwa kwa ajili ya Bwana, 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 kwa ajili ya Bwana.
Mfalme mwenye nguvu Bwana mwenye uweza. Oh Mfalme wa amani, tutenge kwa ajili yako Bwana. Tutenge Bwana mwenye uweza. Tenga familia zetu Bwana kwa ajili yako Mfalme wa amani. Tutenge Bwana kwa ajili yako Mfalme wa amani. Tutenge Bwana kwa ajili yako Jehova. Tutenge Mfalme wa amani. Tenga familia zetu, tenga watoto wetu, tenga familia zetu, tenga wababa zetu kwa ajili yako Bwana. Tutenge Bwana mwenye uweza, tutenge Bwana Yesu, tutenge Mfalme wa amani, tutenge mioyo yetu ya Bwana kwa ajili yako Mfalme wa amani. Tutenge Bwana Yesu, tutoe mida yetu Mfalme wa amani kwa ajili yako Mfalme wa falme. Tutenge Bwana Yesu, tutenge Bwana mwenye nguvu, tenga ndoa zetu kwa ajili yako Bwana mwenye nguvu, tenga watoto wetu kwa ajili yako Bwana. Tutenge Bwana mwenye uweza, tutenge Bwana mwenye nguvu, tutenge Tutenge sasa kwa ajili ya ufalme wako, tenga huduma zetu kwa ajili yako Bwana, katika jina la Yesu. Wewe Bwana tumekuita Bwana, ututenge katika siku ya leo, ututenge Bwana, maana tumejua ni wewe pekee uweze kututenga Bwana, katika jina la Yesu. Endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana kwa ujasiri, kwa ujasiri, sema na Bwana kwa ujasiri, sema na mbingu kwa ujasiri, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kusema na Bwana kwa habari ya watoto wako, watengwe kwa ajili ya Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Peke yako unaweza, peke yako unatosha, peke yako unastahili, peke yako unaweza, peke yako Bwana, peke yako Bwana, wewe ni Hosana, peke yako Mfalme, wewe ndio mkombozi, peke yako Jehova, wewe ndio msaada, peke yako Bwana, wewe ndio mshauri wetu, peke yako Jehova, unastahili Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe peke unastahili Bwana, unastahili Jehova, unastahili Mfalme wa amani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kusema na Bwana pale ulipo, endelea kusema na Bwana kwa habari ya Tanzania, endelea kusema na Bwana kwa habari ya Tanzania. Si neema za Bwana ziachiliwe katika Tanzania hii. Tanzania itengwe kwa ajili ya Bwana, Tanzania itengwe kwa ajili ya Bwana, vijana watengwe kwa ajili ya Bwana, kila mama watengwe kwa ajili ya Bwana, katika jina la Yesu,
Haleluya. Hebu sasa pale pale ulipo unapoendelea kumwambia Mungu akutenge, umesema kwa habari zako, umesema kwa habari ya familia yako, hebu mwambie sasa Bwana akatenge kile alichokubariki, kisiharibiwe, kisiharibiwe, kisiharibiwe. Akatenge alichokubariki, kama ni una mashamba, kama una mifugo, kama ni biashara, kama ni kazi, kama ni miradi, mwambie Bwana nakusihi, tenga kile ulichonibariki, kwa sababu Mungu anapokutia mafuta wewe, anakutia mafuta wewe na vyote ulivyo navyo. Endelea kumwambia Bwana, nitenge na vyote ulivyonibariki, nitenge Bwana, nitenge Bwana. Omba mbele za Bwana atenge huduma yetu ya habari njema, atenge kanisa lake takatifu, atenge biashara yako, atenge kazi zako, atenge miradi yako, atenge mashamba yako, atenge mifugo yako, atenge zile tenda, atenge chochote alichokubariki. Mwambie Bwana nakusihi ukakitenge, ukitie mafuta. Omba, omba mbele za Bwana. Endelea kuomba pale ulipo, endelea kuomba, endelea kuomba.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Shafara kadaba.
Bwana mwenye uweza, tutenge na vyote ulivyotubariki Bwana, tutenge Bwana mwenye uweza, pamoja na elimu uliyotubariki Bwana, pamoja na watoto uliotubariki, pamoja na gari uliotubariki, pamoja na ofisi zetu Bwana, pamoja na ndoa zetu ulizotubariki Baba, tutenge vyote ulivyotubariki Bwana. Baba, tutenge kwa ajili yako mfalme wa amani, tutenge Bwana kwa ajili yako Bwana mwenye nguvu, Baba mwenye uweza, ni wewe pekee mfalme wa amani, Muumba mbingu na nchi ni wewe Bwana, tetezi wetu ni wewe Bwana, kombozi wetu ni wewe Jehova, ni wewe Bwana mwenye uweza, oh mfalme wa amani, vyote ulivyotubariki Bwana. Baba, tutenge jioni ya leo Bwana, tutenge mfalme wa amani, tutenge Jehova Jire, tenge mfalme wa amani, tusigeuke Bwana kwa sababu ya mali tulizo nazo, tusikusahau Bwana kwa sababu ya akili tulizo nazo. Oh mfalme wa amani, vyote vimetoka kwako, vyote ni wewe uliyetubariki, vyote ni wewe uliyetupa, vyote ni wewe Bwana. Ni mkono wako umetenda yote haya, ni mkono wako Jehova. Tukumbushe kukujua Bwana, tukumbushe Mfalme, tukumbushe Roho Mtakatifu. Tutenge Bwana mwenye uweza, tutenge Bwana, tutenge mfalme wa amani, tutenge Jehova, tutenge Bwana, tusije tukakusahau Bwana, tusije tukakuacha Mfalme, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Atenge, atenge vile alivyokubariki, atenge alivyokubariki.
Baba, tusikusahau Bwana, tusikusahau mfalme wa amani.
Msihi Bwana atenge yote aliyokubariki. Msihi Bwana atenge yote aliyokubariki, atenge yote aliyokubariki.
Oh Bwana mwenye uweza, katika jina la Yesu, peke yako peke yako unastahili mfalme wa amani, katika jina.
Usibadilishe ombi, mwambie atenge yote aliyokubariki, atenge alivyokupa, atenge alivyokubariki, vikatiwe mafuta pia, vikatengwe pia, viwe watumishi wa Mungu, vitumike pamoja na wewe. Aitenge fedha yako, autenge uchumi wako, atenge kazi yako, Atenge kazi zako, atenge biashara zako, atenge kazi zako, atenge elimu yako, atenge biashara zako, atenge miradi yako, atenge kampuni yako, atenge ofisi yako, atenge nafasi yako, atenge kiti chako ofisini, atenge nafasi yako. Mwambie Bwana akakutenge, mwambie Bwana akavitenge, akavitakase alivyokubariki, akavitakase alivyokubariki. Omba mbele za Bwana. Marabasaka baba, leparabosaka baba, yondabosaka pa, petaboshata, raboseta baba, lepatorebosa, yapakapayasata, yeparabosatabo, lepatorebosa, yandorabosa, eparabakatabo. Baba tenga, lepatarabosatabo, lendorabosa. Ulimtenga Daudi na ufalme wake, lepatarabosa nebosa. Ulimtenga Nuhu otorebosata na wanyama na mifugo yake, lepatarabosatabo, endebosakapo. Ulimtenga Isaka na mashamba yake Bwana, lepatara baba ndorabosaka, yeparakapo, yetarabasaka, ndola baba, leporabosekapo. Ulimtenga Ibrahimu letorabosa na utajiri wake, lepotarabosa na fedha yake na mifugo yake na watumwa wake waliombariki, leparabosata baba, leposhate riboshatamaya ndolabosa. Mungu naye tutenga, ukatutenge wakati huu. Mungu naye tenga watu wako, ukatutenge Bwana, ukatuondoe kunako hatari, ukatuondoe kunako mauti, ukatuondoe kunako kifo, ukatuondoe kunako majanga, ukatuondoe kunako majanga. Rabasata, omba, omba, omba. Mwombaji omba, mwombaji omba, mwombaji omba. Hii ni kambi ya maombi, hii ni kambi ya maombi, hii ni kambi ya maombi, hii ni kambi ya maombi. Omba, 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 omba. Mapakasapa, yepatorabosa, lepakapa yabata, ribashataba, letorabosetabo, yaporekasapo, latayakababa, enderebosata, rabashataba, lepakataba, yotasakaba, yapotaraba, leteshataba, yokapotora, lepasata, rabosiakaba, endilebosayakabo, endileboseta, rabesapa, andose katabo. Wewe ni Mungu unayetenga watu wako, lepashataba, na vyote ulivyobariki unawatenga, unavitenga Bwana. Shakatabosa, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuomba ombi la mwisho Kutoka ile 15 mstari wa 26. Usiinuke, kaa hapo ulipo. Kutoka ile sura ya 15 mstari wa 26. Hili andiko linazungumzia kutengwa, lakini ukilisoma pasipo roho ya ufunuo unaweza usielewe. Anasema hivi, Kutoka 15:26, anasema hivi, akawaambia, Kutoka sura ya 15 mstari ule wa 26, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kwa hiyo kuna maradhi ya Wamisri ambayo Mungu akikutenga, hayo maradhi hayataonekana kwenye nyumba yako, kwa watoto wako, kwenye afya yako. Kwa hiyo mwambie Bwana saa hii, itenge afya yangu, tenga afya za watoto wangu, tenga miili yetu Bwana, tusiingie katika uharibifu wa magonjwa wala maradhi yoyote yale, iwe ni maradhi ya mlipuko, iwe ni maradhi ya hali ya hewa, iwe ni magonjwa ya kuambukiza. Mwambie Mungu tutenge. Umesema utatia magonjwa ya Misri, maana umetutenga, utatuponya. Hebu omba kwa ajili ya afya yako, omba kwa ajili ya afya yako. Mungu akupe muda mrefu wa kuishi. Omba, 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 omba. Mlilie Bwana, watoto wako wawe na muda mrefu wa kuishi, uone matunda ya watoto wako. Mlilie Bwana, ule matunda ya watoto wako. Mlilie Bwana, mlilie Bwana, ukaishi muda mrefu, ukaone wajukuu zako na vitukuu vyako. Omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana.
Bwana mwenye uweza, ni wewe peke yako mfalme wa amani. Baba, unastahili peke yako Jehova. Baba, ni wewe mfalme wa amani uwezaye kutuponya na maradhi.
Maradhi Bwana ya Wamisri, ni wewe peke yako mfalme wa falme uwezaye kutuponya Bwana, ni wewe peke yako uwezaye kuiondoa ile hatari ya magonjwa juu yetu Bwana. Ni wewe mfalme wa amani, ni wewe peke yako Jehova Baba, ni wewe mfalme wa amani. Katuponye sasa Bwana, katuponye Bwana mwenye nguvu, katuponye kanisa lako Bwana, katuponye Bwana mwenye uweza, katuponye Bwana, katuponye Bwana wa jeshi, tuponye Bwana mwenye uweza, tuponye Bwana, tuponye mfalme wa amani, tuponye jemedari, tuponye msaada wetu, tuponye Bwana na yale maradhi Baba, tuponye mfalme wa amani, tuponye jemedari. Endelea kuponye Bwana mwenye nguvu, endelea kumwambia Bwana tuponye na yale maradhi, tuponye, tuondolee kufa kabla wakati wetu. Mwambie Bwana, endelea, endelea kutuponya Bwana, endelea kutuponya sisi na familia zetu, endelea kutuponya kanisa lako, endelea kutuponya nchi ya Tanzania, Afrika kwa ujumla, endelea kutuponya, tuponye Bwana. Tunajua wewe pekee ndio uwezaye kutuponya Bwana, tunajua wewe ndio uwezaye kutuondolea yale maradhi. Oh mfalme wa amani, kama ulivyoondoa Jehova Baba, tuondolee mfalme wa amani, tuondolee Bwana juu ya kanisa lako mfalme wa amani, tuponye Bwana mwenye uweza, tuponye mfalme wa amani, tuponye jemedari, tuponye nchi yetu Bwana, tuponye Bwana na maradhi ya mfalme wa amani, kila aina ya magonjwa Jehova, tuondolee Bwana, tusije tukafa kabla wakati wetu Bwana, tukafika ile miaka ambayo wewe Bwana umekusudia, katika jina la Yesu Bwana. Pekee unastahili Bwana, peke yako unatosha mfalme wa amani, peke yako unastahili Jehova, peke yako ndiye msaada wetu, unastahili Bwana mwenye uweza. Endelea kumwambia Bwana tuponye, endelea kumwambia Bwana ponya kanisa lako, endelea kumwambia Bwana tuponye watenda kazi, endelea kumwambia Bwana tuponye sasa, tuponye Bwana, tuko mahali hapa sasa, tuponye Jehova. Umesema tukikuita utaitika Bwana, na kwa kupigwa kwako tumepona. Endelea kumwambia Bwana, wewe sio mwanadamu kanena uongo, tuponye Bwana jioni ya leo, ponya matumbo yetu sasa katika jina la Yesu, ponya uzao katika jina la Yesu, tuponye Bwana, tuponye mfalme wa amani, ponya Bwana, ponya kanisa la Habari Njema, ponya Bwana mwenye nguvu, ponya taifa letu, tuponye Bwana, ponya watoto wetu katika jina la Yesu. Peke yako ndio sara ya mfalme wa amani, unastahili Bwana, katika jina la Yesu.
Hallelujah. Yes. Hebu tupe wimbo wa kuabudu. Tupe wimbo wa kuabudu. Hapo hapo ukiwa umekaa, ukiwa umelala chini, usiinuke. Kuna jambo Mungu anatamani kusema na wewe. Usiinuke. Kaa pale pale, tuko kwenye maombi, tuko kwenye uwepo wa Mungu. Hii ni kambi ya maombi. Leo tumeanza kujiweka wakfu sisi wenyewe mbele za Bwana, kumwambia Bwana atutenge. Kama ulionekana ni mtu wa kawaida, mtu ambaye una maana, una heshima, na kudharauliwa kumekuwa kwingi kwenye maisha yako, Mungu anapokutenga heshima yako inarejeshwa. Mungu anapokutenga utukufu wako unarejeshwa. Mungu anapokutenga uwezo wako unarejeshwa. Mungu anapokutenga kile kibali kinarejeshwa kwako. Inawezekana umedharauliwa, inawezekana unaishi maisha ya kawaida sana na watu hawakufahamu, hata ndani ya hiyo ofisi, hata mkeo amekudharau au mumeo anakudharau, lakini sikia sauti ya Bwana Mungu tunayemwabudu na kumtumikia. Akishakutenga wanaanza kukuheshimu, hata wale wa karibu. Wa Daudi walimheshimu, ndugu zake walimheshimu Daudi, wakamwona ni mfalme, wakampigia na saluti. Ndugu zake walikuwa ni wakuu wa jeshi, wakampigia Daudi saluti. Samueli nabii, ndugu zake walimheshimu. Biblia inasema kwamba neno la Samueli halikuanguka chini. Alikuwa ni mtu mwenye heshima katika wito wake na katika utumishi wake. Ndivyo Mungu anavyokutenga, anakupa heshima, anakupa utukufu, anakujaza kwa nguvu zake, anakujaza kwa kibali chake. Mungu wa rehema, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu hawa na watu hawa ambao wametufuatilia na wamefika mahali hapa kwa ajili ya maombi, hata ambao wanazidi kuja na kuingia usiku huu. Ninakushukuru kwa ajili ya Bwana. Ninakusihi Mungu wa rehema, Ukawatie mafuta, tia mafuta watoto wao, wajaze kwa mafuta Bwana, na kazi zao na maisha yao, wape muda wa kuishi, wa kutumikie wewe, wakuone Mungu uliye hai. Wewe ulituchagua na kutuita ukatutenga, e Bwana, tunakusihi kwa rehema zako, watenge wanao, watenge Bwana. Tupo katika dunia iliyojaa uovu, lakini wao wakawa watu maalum wenye kibali mbele zako. Asante kwa ajili yao, wafunike kwa nguvu zako na kwa uwepo wako usiku wa leo. Roho Mtakatifu, mimina mafuta zaidi juu yao, watazame wanakupenda. Ndio maana wameamua kufuatilia ibada hii na kufika kwenye kambi ya maombi, kwa sababu wanakupenda wewe, kwa sababu wanakupenda wewe. Mimina mafuta juu yao Bwana, unapowatenga usiku huu, nguvu zako zikaachiliwe kwao katika jina la Yesu. Nakupenda, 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 ee Yesu, twakupenda Bwana Yesu, twakupenda Mkombozi, twakupenda ee Yesu, oh, twakupenda. Mwabudu Bwana. Nakupenda Roho Mtakatifu, nakupenda ee Mungu wa rehema, Yesu wa Nazareti, Yesu, Yesu mtakatifu, twakupenda ee Baba wa rehema, Yesu twakupenda, twakupenda ee Baba, tuko hapa twakupenda, twakupenda, penda wewe mtakatifu, twakupenda, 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 twakupenda wewe wa rehema, twakupenda, Yesu, twakupenda Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, Mungu wa rehema. Amen. Amen. Yes, Holy Spirit. Yes, Jesus. Uwepo wa Mungu ni mkubwa mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa. Mchana wa leo nikiwa pale nikaona Biblia imekuja mbele yangu. Biblia imekuja mbele yangu kwenye maono. Na kile kitabu cha Mathayo sura ya 18 kikafunguka mbele yangu. Na nikaenda kusoma. Nilipofika kwenye ile andiko aliposema wakiwepo wawili au watatu kwa ajili yangu nipo katikati yao. Nikajua Bwana Yesu ameiridhia kambi hii. Na Bwana Yesu ameturidhia. Haijalishi wingi au uchache, yeye yupo katikati yetu. Yeye ni mwaminifu, yuko mahali hapa, ameturidhia. Mungu akubariki. Naweza ukachukua sadaka yako ya kwanza kabisa ya jioni hii ili uweze kutoa mbele za Bwana. Mungu akubariki ambao umekuwa kutufuatilia. Kambi ya maombi inaendelea tena, tuko mahali hapo kwa siku 4 na wengine wanaendelea kuingia sasa, nawaona usiku huu. Tutakuwa hapa kwa siku 4, kesho tunaendelea. Tunatarajia kuwa na YouTube channel yetu live. Mungu atakapotupa hiyo neema na uwezo, na vipindi vitaanza asubuhi saa 4. Kwa hiyo saa 4 we stand by, tutakuwa tumeanza. Tutakuwa tumeanza. Japokuwa sisi tutaendelea na maombi usiku kucha, Na alfajiri yote, lakini saa 4 tutaanza kwenda live. Tunajua tutakuwa na YouTube channel mahali hapa, tutakwenda live. Kwa hiyo Mungu akupe neema ya kufuatilia. Na kesho na kesho kutwa ni siku za kufunga. Kwa hiyo tutafunga siku ya kesho ya siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa, kwa kuwa Bwana amesema tujiandae kwa hizo siku mbili kwa ajili ya yale mafuta anayotaka kumimina juu yetu siku ya Jumamosi. Na Mungu wetu ni mwaminifu, pengine akaanza kumimina mafuta yake hata leo juu yako. Mungu ni mwaminifu. Mungu akubariki. Tukutane kesho katika jina la Yesu. Amen. Chukua sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sadaka zetu na matoleo haya tunayosogeza mbele zako siku hii ya kwanza ya kambi hii na siku hii ya kutengwa kwa wanao wa kiume na wa kike mbele zako. Katika jina la Yesu la uweza, yabariki matoleo haya Bwana, yawe sadaka inayosema mbele zako, yawe wakfu kwa ajili yetu wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu. Njia iliyonyooka ikapatikana mbele zetu Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Karibu tuwe matoleo yako. Kati waimbaji wanaimba sifa, tumemaliza. Karibu tuwe sadaka yako. Tumeshamaliza.